Mke akiwa na kiburi ni kichefuchefu, ni shida.
Oh yes. Hold it, hold it.
Na bahati mbaya hawa wenzetu hawa sijui waliumbwaje. Wenzetu hawa akishafanikiwa kidogo, yani wanashindwa kujicontrol. Ni watu wanaosahau haraka walikotokea. Unamuoa mwanamke wa kijijini anavaa marapa.
Hey, what? Uh-uh, no hell.
Think twice. Think twice bwana.
Moja ya buruu nyingine ya nyekundu.
Unajua unaniona kama matako yako.
Unamkuta kabisa kichwani ameweka matuta. Unamkuta hajui hata perfume inanukiaje.
Yes, boss. So that
Hajui hata mafuta yale mazuri, yani haelewi. Ni mwanakijiji anayetisha.
Bibiana, you are telling trying to award me this cloth.
Lakini unamwangalia, unasema huyu ni maisha tu yamempiga.
So sorry, I'm so sorry.
Nikimcheki ni wife material. Nikileta huyu mjini huyu
Yesu!
What did you say?
Akapelekwa saruni, akapewa perfume, akapewa rosheni, akapigwa pamba, Mafuta ya kueleweka.
What?
Ngai mwathani Jesu.
Mbona hii ngozi tatakata hii? Mbona huyu atakaa sawa?
Oh my God.
Unampelekea kopo la perfume, anasema hii nayo ni soda. Unamwambia pana, hii ni perfume, hii sio soda. Unamuonyesha jinsi ya kutumia. Wewe unapuliza hivi, ha ha ha, inatoa mvuke. Huo unaonukia huo ndio inaokwenda hivi. Unasema ngoja nimletee na kasabuni kazuri. Anasema hii biskuti.
Emotional damage.
Hii sio biskuti, ni sabuni.
Kichwa imeharibika.
Ni sabuni ya dukani.
Oh yeah.
Shamba mshamba kabisa. Lakini ndio Bwana kakuongoza umchukue huyo.
God, thank you. God.
Unasema nitahangaika naye.
Hapana, jaribu. Tafadhali.
Ukamleta mjini hapa.
Continue.
Ukamuonyesha saruni. Ukampeleka na tutuisheni tudogo tudogo utu. Akajiendeleza jiendeleza. Na yeye ukamfungulia kamuradi. Akaanza kufanya vibiashara biashara. Anaanza kuhesabu pesa za kwake.
What are you trying to say?
Atakavyo change. Hutaamini. Pako wakati mwingine unatamani umletee na picha za zamani, kwamba hebu angalia picha yako hii, sijui nakumbuka.
Yeah,
Yaani kwamba labda akiona picha za zamani huenda akaanza kunyenyekea.
Failure, failure.
Huenda akakumbuka alikotoka. Lakini utasikia tu hey, tupa huko hizo, tupa huko. Hawa viumbe wakishafanikiwa madharau. Na nilishakwambia wanaume hawawezi tu kusema.
Oh yeah.
Lakini wanaoishi na wanawake walioendelea, wanaume wanaisoma namba.
So once it changes color, I know officially I'm having my.
Ndio maana angalia wanawake wote waliofanikiwa, ndoa zinawasumbua.
Oh God of mercy.
Lazima mwanamke, lazima mwanaume.
Hey!
Mimi sikatai kweli, wanaume wanatakiwa wabadilishe vichwa.
Haibambi. What?
Lakini mwelewe hawa walikuwa na window za zamani.
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Ndio tuna save sasa window mpya. Usitarajie mabadiliko ya ghafla.
Makofi.
Subiria, hivi ndo tuna save kompyuta na save polepole. Ukikanyaga waya utazima umeme.
Oh yeah.
Na hiyo nani ndo hatuta save. Wewe tupe nafasi tubadilishe kichwa cha mume wako pole pole. Kilishaathiriwa, alishazoea yale maisha ya babu zetu wa zamani. Leo tuna save maisha mapya, tupe muda. Nataka mume wako achange ghafla?
Hakuna.
Wa mama, yani msisahau mlikotokea.
Oh yes.
Kiburi hakifai. Mnafika mahali yani ni shida.
Mo gbé o tèmi bàbá mi o.
Ndio maana hata wengine wameacha majukumu yao ya nyumbani. Paka amehama kutoka kuolewa na mume, ameolewa na hela. Ameolewa na kazi. Ameolewa na angels. Mume wake katupwa huko. Hana nafasi tena. Nguvu kubwa anatumia kazini. Akifika nyumbani yuko hoi, asiguswe.
Oh my God.
Asisumbuliwe.
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Usinisumbue, nimechoka. Aliyekuchoka nani? Mimi aliyekuchosha huyo nani? Wakati wewe ni kiumbe cha mtu. Kwa nini ukubakiza energy kidogo?
Oh yes.
Energy kwa ajili ya mwenzako. Wewe ulimaliza zote kwenye huko. Unakuja hapo umechoka, unakalia mgongo. Kuna wanawake mmetorosha wanaume zenu nyumbani. Mwanaume unamfahamu kabisa network yake ni shida.
What?
Ukivuruga kidogo inaungua fuse. Ndio unashangaa sasa anaanza kusearch search, anaenda mwisho anakamata mtandao mwingine kabisa.
Really?
Ambao sio wa kwake. Kwa sababu gani? Ulivuruga network yake ya Safaricom. Sasa kakamata Airtel.
Wait, what?
Ana search data kupitia Airtel wakati yeye ni Safaricom. Kumbe mtandao wake umemvuruga.